Dawa huko tupate picha nzuri.
Sawa.
Ndio mtakaji sasa.
Tunaelekeza namna maisha yalivyo. Jua ule.
Sikilizeni. Sababu wameenda mbali. Sawa. Na waruhusu kuzunguka kwenye engo ile pale.
Naam, kikosi cha klabu ya Simba kikiwa kinafanya mazoezi yake ya mwisho kabla mchezo wa marudiano dhidi ya Al Masry utakaopigwa kesho hapa majira ya saa 10 katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kuja sasa mtu akapo.
Simba mchezo wake wa kwanza aliupoteza kule katika dimba la Suez Canal kwa mabao 2-0, na hivi sasa yuko hapa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa tayari kabisa kujinoa ama kujifua kabla ya mchezo wa kesho ambao anaingia uwanjani akiwa tayari yupo nyuma kwa mabao 2-0.
Mstari wa juu wote ule. Pale chini na kule za juu.
Wenyewe wanasema kauli mbiu yao hii tunavuka, na haya ndo maandalizi kuweza kuvuka kama ilivyosemavyo kauli mbiu yao.
Eh? Ah, hii tunavuka mwanangu. Kwa mikakati nilioona hapa na nilioisikia, tunavuka.
Mwanangu mimi sababu kazi unajua wanafanya wao sio
Kwani kuuliza swali?
kwenye press pale wameripoti. Kumbuka na rekodi safi.
Mimi kuuliza swali. Mechi mnapochezaga nyinyi kuripoti, kwani sipo hatupo? Mnaweza kuripoti KMC.
Hata hiyo mechi kuripoti, yani itakiwa mfanye nini uwanjani kuripoti hayupo.
Sasa huyo bosi wako sasa mimi.
Kwa mimi nakwambia wewe, yani hapa tunakaa tunaongea uongozi tunasema yani nyie mpo sisi tunaambiwa sisi.
Yaani itakiwa nyinyi mnachukua material tu.
Yaani sisi tunakaa tu pale pale timu rekodi tunakaa.
Au unachukua piece stand up unachukua. Yaani ujapo na
Uhakika. Haya kwenye mazoezi katika dhidi ya Al Masry kujiandaa kwa mchezo wa kesho. Tunakuwa kwenye michezo yetu na kusalisha
Naam, kikosi cha klabu ya Simba hiki kikiwa kinafanya mazoezi yake ya mwisho kabla ya mchezo wa kesho ambao anaingia uwanjani akiwa tayari yupo nyuma kwa mabao 2-0.
Kamba bwana.
Unajua mvua imepungua mwisho Unajua mvua imepungua kuacha mwisho
Kama zimera dakika 9. Mwana sijataka dakika 8. Sasa
Tunaendelea kutangaza matangazo yetu na kukumbusha
wana mapesa
Tanzania